A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazotuneemesha, zikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, wakati tukahudhuria hapa katika muda huu kwa lengo la kukumbushana na kusomeshana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira kwa yule ambaye anataka uongofu na mafanikio ya maisha ya dunia na akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii tunayoifanya sasa hivi aipe radhi yake na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tuliendelea na tafsiri ya Suratu Al-inshiqaaq, idha as-samaa'u inshaqqat, na tukasimama katika aya au tulisoma aya 4, fala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq. Tukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaapa, au hivi ni viapo, fala uqsimu bishafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq, kaviapia vitu vitatu, navyo ni ashafaq. Shafaq ni yale mawingu mekundu yanayochomoza baada ya kuzama kwa jua. Kisha akaapia kwa usiku na akaapia kwa mwezi. Tukasema kwamba hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuapia kwa vitu hivi na sio vingine vyovyote ni kwa sababu ya mtiririko na maudhui ya sura yenyewe, ambayo mwanzo imeanza kwa maudhui ya kutubainishia mabadiliko ya kimaumbile aliyotuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbingu, ardhi. Mbingu itachanika, itapasuka, ardhi itatanuliwa na kutoa vitu vyake. Haya ni maumbile au mabadiliko ya kimaumbile. Alafu mabadiliko haya yakafuatiwa na habari kwamba yatakapotokea sote tutakuwa tunakwenda kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukishakuonana naye kuna mambo mawili: wale watakaokuwa wamefanya kheri watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, na wale waliokuwa wamefanya shari watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Kisha baada ya hapo akatubainishia sababu za wale ambao wamepewa vitabu vyao nyuma mgongo wao, waraa dhahri. Zile sababu mbili, kwamba wao kwanza kabisa walikuwa wameondoa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakumwamini au hawakuwa wakimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo limepelekea wafanye chochote wanachokitaka katika huu ulimwengu. La pili, kwamba wao waliokuwa hawaamini kufufuliwa na kulipwa, au walikuwa hawaamini katika kitu kinachoitwa mabadiliko. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kutilia mkazo yale mambo, kaja na viapo ya kutumia vitu vitatu. Wakasema wafasiri, vitu hivi vinatoa ishara ya kwamba kuna kumalizika kwa huu ulimwengu, kama vile jua linapozama ikaanza mawingu mekundu, kwamba mchana umeshamalizika, na sisi maisha yetu ya dunia yanamalizika. Yatakapomaliza mawingu mekundu unaingia usiku, kiza cha usiku, na sisi hivyo hivyo tutaingia katika barzakh. Alafu kiza hicho cha usiku kutatomoza mbala mwezi ambayo litatoa mwangaza. Hii ni ishara ya rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao watakuwa wamefanya vizuri. Sasa wale waliopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia ni kama vile kuna nuru imewachomozea ambayo ni rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na wale ambao wao watakuwa wamepewa vitabu vyao nyuma ya mgongo wao, basi hawa ni sasa na ambao wanaishi katika giza totoro la usiku. Kwa hiyo viapo vitatu hivi ni kwa ajili ya kutilia mkazo ile fikra ya kwamba maisha yana mwisho, yana mabadiliko, utafufuliwa, ukifufuliwa utalipwa. Kisha likaja jawabu la kiapo, la tarkabunna tabaqan an tabaq, la tarkabunna tabaqan an tabaq, bila shaka yoyote mtapanda tabaka kwa tabaka. Ni tafsiri ya neno kwa neno. Tukasema kwamba arrukub ni kupanda katika kipando chochote ambacho kitakuwa kinakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, markab, kupanda. Lakini tabaq nayo pia na tafsiri tofauti tofauti za kilugha ambazo tulizitaja. Tukasema tabaq ni tabaka ambayo ina usawa na tabaka nyingine ya chini. Tabaq ni shida, tabaq ni sahani ambayo ina aina ya vyakula kilugha. Sasa Allah akasema la tarkabunna tabaqan an tabaq, mtapanda bila shaka yoyote tabaka kwa tabaka. Wafasiri kwenye kuitafsiri hii wakasema la tarkabunna halan ba'da halin, mtakuwa mnapanda hali moja baada ya hali nyingine. Hii katika maumbile ya kibinadamu, yani muda wake, maisha yake, stage zake anazopita, anatoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Unatoka kwenye uchanga unaingia kwenye utoto, kwenye ujana, kwenye uzee, mpaka tabakan an tabaq. Yani stage moja na kuchukua kukupeleka katika stage nyingine. Ni sasa sana kwamba umepanda katika kipando kinachoitwa ujana kinakupeleka katika kipando kingine kinachoitwa uzee. Hivyo la tarkabunna tabaqan an tabaq. Wengine wakasema la tarkabunna tabaqan an tabaq ni mabadiliko au ahwal za kule kufa, kuwa hai, kufa, kuwa mzima, kuwa mgonjwa, kuwa mwema, kuwa mbaya, hali hizi yani. La tarkabunna tabaqan an tabaq, utakuwa hai kisha uhai utakupeleka kwenye kufa, kufa kutakupeleka kwenye kuhesabiwa, kuhesabiwa kutakupeleka kwenye kupata malipo. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Mgonjwa itakupeleka kwenye afya, umetoka kwenye ugonjwa umekwenda kwenye afya, ukitoka kwenye afya ukaingia kwenye ugonjwa, kutoka kwenye utajiri ukaingia kwenye maskini, kwenye umaskini kwenye utajiri, hivyo tabaqan an tabaq, zile hali za kimaisha ya mwanadamu. Wengine wakasema la tarkabunna tabaqan an tabaq ni zile ahwali ambazo watakutana nazo wale waovu katika adhabu za moto. Watakuwa wanabadilishiwa adhabu baada ya adhabu, aina tofauti tofauti ndani ya huo moto ambao watakuwa wameishi ndani yake au wameadhibiwa. Wengine wakasema la tarkabunna tabaqan an tabaq, hii inawahusu wote wale wema na wabaya. Wale wema watakuwa wanatoka kwenye wema mmoja kwenda kwenye wema mwingine, na wale wabaya watakuwa wanatoka kwenye ubaya mmoja kwenda kwenye ubaya mwingine. Yule ambaye tayari kashajinuia nafsi yake kwamba mimi na mhofu Allah subhanahu wa ta'ala, hofu anayo na anaamini kwamba atafufuliwa na kulipwa, basi atajitahidi kuifanya nafsi yake siku yote kwa kuja kulipwa iwe katika amani. Jitihada hizo zitakuwa ni kutoka katika wema mmoja kwenda kwenye wema mwingine, wema mmoja kwenda kwenye wema mwingine, tabaqan an tabaq. Na yule ambaye atakuwa na zile sifa mbili, zile za kwanza ya kuwa hamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wala haamini kwamba atafufuliwa, na hivyo hivyo katika ubaya wake atakuwa anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kila akifanya ufirauni anaona bado anakwenda stage nyingine na stage nyingine. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Na tukasema kwamba hiyo neno an, hiyo herufi an badala ya baada ina maana ya masafa na maana ya mabadiliko, taghayyur. Yani ukitoka kwenye hali moja unatoka tofauti na ulivyoingia katika hali ile. Unatoka kwenye ujana unaingia kwenye uzee. Kuingia kwako kwenye uzee tofauti na ulivyoingia kwenye ujana. Uliingia kwenye ujana bado mdogo, una nguvu zako, lakini unaingia kwenye uzee ushakuwa mtu mzima, huna nguvu tena. Tabaqan an tabaq, sio tabaqan ba'da tabaq, kwa sababu ingelikuwa tabaqan ba'da tabaq Maanake kuna intikali tu kutoka kwenye stage moja kwenda nyingine, lakini hakuna mabadiliko ya kihali. Kwa hiyo tabaqan an tabaq maanake sehemu stage uliyopita unayokwenda stage nyingine kuna mabadiliko yanatokea. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Mpaka hapo tukasema kwamba la tarkabunna, neno tarkabunna hili limetumiwa majazan, sio uhalisia wake. Mtapanda sio kama kuna vipando vitakuja tutavipanda, bali ni majazi imetumika, sio kwa uhalisia wake. Lakini imetiliwa mkazo hii la tarkabunna, imetiliwa mkazo kama tulivyozitaja kwa nini tano zile. Kwanza hii lam na nun shadda la tarkabunna, kisha viapo vitatu vilivyopita na bala ya mwanzo ile Allah subhanahu wa ta'ala, innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Kwa hiyo neno hili au fikra hii ya kwamba kutakuwa kuna kufufuliwa, kutakuwa kuna mabadiliko, kutakuwa kuna stage, kutoka kwenye stage moja kwenda stage nyingine, ni fikra ambayo haipingiki, ipo. Hata kama mwanadamu mwenyewe atasema, atapinga mwenyewe kwa maneno labda, hali ya uhalisia inamsuta kwamba mabadiliko yapo na kama kufufuliwa kutakuwepo. Imetiliwa mkazo la tarkabunna tabaqan an tabaq, bila shaka yoyote, ukitaka usitake, ukipenda usipende, ukiamini usiamini, lakini mambo hayo ya kufufuliwa na kulipwa yapo, na mambo ya kubadilika kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine pia yapo. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akafuatishia swali. Baada ya kutaja hiyo la tarkabunna tabaqan an tabaq, akafuatishia swali, swali ambalo hatutakikani sisi tutoe jawabu kwamba labda anatuuliza yeye hajui jawabu au tutoe sababu na nini, la, bali ni swali la kutuzindua, ni swali la kukemea na swali la kustaajabu. Akauliza Allah subhanahu wa ta'ala, fama lahum la yu'minun, fama lahum la yu'minun. Tafsiri ya neno kwa neno ya aya hii, basi wana nini hao? Fama lahum, basi wana nini hao? La yu'minun, hawaamini. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Kwenye kuitafsiri aya hiyo, wafasiri wamesimama katika pointi mbalimbali. Ya kwanza kabisa waliosimama katika hiyo herufi ya fa, fa, hiyo ya kwanza, fama lahum. Fa ni katika herufi ambazo kwa Kiswahili tunasema ni viunganishi, inaunganisha baina ya neno na neno au baina ya fikra na fikra. Lakini kiunganishi hichi ambacho ni fa tafri' imeunganishwa kitu gani? Fama lahum, basi baada ya hayo wana nini hao? Sasa hicho kilichounganishwa na baada ya kipi? Hapo wafasiri wanasema fa imekuja tafri'an li ile viapo vya mwanzo vile, ile nini za mwanzo, zile aya za mwanzo, idha samau nshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Kwa sababu wanasema ukiangalia mtiririko wa hii sura, kwanza imeanza hizo aya tano ambazo zinaelezea mabadiliko ya kimaumbile, ambayo mabadiliko haya sisi wanadamu kwa akili zetu za kiwanadamu ukiangalia tu hivi huwezi kukubali mara moja bila kuwa na imani. Mabadiliko haya ambayo sio kitu tulichokizoea, hatujawahi kuona kikitokea, au kama tunaona katika picha tofauti tofauti. Hii ya kwanza. Kisha maudhui ya pili, baada ya kutajua yale mabadiliko, tukatajiwa maudhui ya kwamba sisi harakati zetu zote tunazozifanya hizi ambazo Allah kazielezea kwa neno la kadh, innaka kadihun ila rabbika, kwamba sisi tunakwenda yote tunayoyafanya, wema wetu, uovu wetu, mazuri yetu, mabaya yetu, mwisho huko tunakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Hii ni ya pili. Tukishakuonana naye nini kinafuatia? Fa amma man utiya kitabahu biyamini, na matokeo yake anqalibu ila ahlihi masrura Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, tukatajua na matokeo yake, sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, tukatajua na sababu zake. Kwa hiyo kuna mambo hapa ametangulia kutajwa. Jambo la kwanza hili la mabadiliko ya kimaumbile kwetu sisi ni jambo geni. Unamwambia mtu kwamba mbingu zitachanika, idha samaa unshaqqat, wakati ambao mbingu hizi zitachanika, wakati yeye kaishi muda wote hakuwahi kuona hata ufa katika mbingu, hakuwahi. Unapomwambia kwamba itafsirike tafsiri ya kwamba mbingu zitatoka katika system yake ambayo imeumbiwa, nayo pia hakuwahi kushuhudia, hakuwahi kuona tangu azaliwe kwamba jua eti siku moja limetoka magharibi kwenda mashariki. Hivyo hivyo, wa idha al-ardu muddat, ardhi itakapokunjuliwa, itakapotanuliwa, alqat ma fiha wa takhallat, ni madhar nyingine ambayo hakuwahi kuishuhudia. Kwa hiyo kwa akili ya kibinadamu, mtu ukimpa habari kama hizo kimaumbile, ukimpa habari ambazo hakuwahi kuzisikia au kuzishuhudia, kwanza ataweka question mark na kuamini kwake yeye itakuwa nzito. Sasa wafasiri wanasema hii fa, kauli ya kwanza inarudi kwa ile madhari ya kwanza, yani fama lahum la yu'minun, yu'minun bimadha? Binshiqaq as-samaa, bimtidad al-ard. Basi baada ya hayo wana jambo gani hawa hawaamini kwamba mbingu zitachanika, ardhi itatanuliwa, vitu vitatoka katika ardhi? Kwa nini? Kitu gani kinachowazuia kuamini? Wakati watu hao hao watakapoulizwa, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Watakapoulizwa nani ameumba mbingu na ardhi, watatoa jawabu kwa uhakika kabisa, watasema Allah. Sasa vipi yule aliyeumba, aliyetengeneza, atashindwa kuibomoa akitaka kubomoa? Mfano sikaitengeneza haina ufa, mwenyewe akaamua kuichana, vipi asiweze? Sikaitengeneza ardhi imetulia, akitaka kuipasua vipi asiweze? Fama lahum la yu'minun, basi hawa wana jambo gani hao hawaamini kwamba mbingu zitapasuka na ardhi itatanuliwa? Hii kuhusu fa. Wengine wakasema fa haihusiani na huko, hii fa inahusiana na habari ya pili tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya ayuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, unayoyafanya yote hayo kuna siku utakutana na Mola wako au amali zako. Sasa fama lahum la yu'minun, basi baada ya kuambiwa yote hayo hawaamini hii jambo kama watakutana na Mola wao, watakutana na amali zao wakalipwa. Kwa hiyo fa hii wengine wameiunganisha na fikra ya mwanadamu kukutana na Mola wake. Kwa sababu gani linaulizwa swala hili, ye haamini? Ajiulize mwanadamu, yeye alikuwa wapi mpaka akaumbwa? Nani kamtoa huko alipo akamuumba akamleta ulimwenguni? Ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi atashindwa akikutaka uonane naye asikupate? Kama aliweza kukutoa sehemu min adam, ulikuwa hupo kabisa, sasa hivi upo, unakwenda unarudi, vipi akikutaka usionane naye? Kwa hiyo ni jambo ambalo halipingiki. Sasa fama lahum la yu'minun, hivi basi wana jambo gani hawa au hawaamini kwamba watakutana na Mola wao? Wengine wakasema hii fa inahusiana na jambo la tatu lile, fa amma man utiya kitabahu biyamini wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, inahusiana na jambo la malipo. Fama lahum la yu'minun, basi baada ya yote hayo wana jambo gani hao hawaamini kwamba watakutana na Mola wao, watapewa wema kwa wema na ubaya kwa ubaya? Vipi hawaamini wakati mwanadamu huyu huyu insan yupo katika huu ulimwengu, zinamjia riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kuziomba, Allah anamshushia. Wakati binadamu huyu huyu anaishi katika huu ulimwengu, zinamshukia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala bila kuziomba, zinakuja. Vipi ashindwe kukulipa kwa lile jambo ambalo kakutuma?
Ukalitekeleze. Yani hajakutuma anakupa. Vipi akikutuma ashindwe kukupa? Fama lahum la yu'minun. Hivi hawa watu waumini, hawa viumbe wanadamu wana jambo gani mpaka wakawa hawaamini kwamba wao watalipwa wema kwa wema na ubaya kwa ubaya? Wengine wakasema at-tafri' hii fa inafungamana na hivi viapo hivi la tarkabunna tabaqan an tabaq, habari ya nne, kwamba mwanadamu atakuwa anapita maisha yake stage baada ya stage, hali kwa hali, anaishi, atakufa, ataingia barzakh, atafufuliwa, atasimamishwa, atahesabiwa, atalipwa, stage baada ya stage. Kama hiyo huikubali, mwanadamu hakuwa katika hali ya kuumbwa, akaumbwa katika tumbo la mamake, akazaliwa mchanga, akalelewa mtoto, akaingia ujana, akaingia uzee, mpaka akafika barzakh, kafa. Tabaqan an tabaq. Mwanadamu huyu huyu haya maisha yake yanamtosha tu kuangalia kwamba yeye katoka katika hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Pengine alikuwa katika hali ya ufakiri, Allah akampa rehema zake na neema zake, akaingia kwenye utajiri. Pengine alikuwa katika hali ya afya, Allah akampa mtihani wake, akaingia katika hali ya ugonjwa. Alikuwa katika hali ya ugonjwa, Allah akampa rehema zake, akaingia katika hali ya afya. Tabaqan an tabaq, fama lahum la yu'minun. Mambo yote haya yako wazi wazi, basi hawa wana jambo gani hawaamini kwamba la tarkabunna tabaqan an tabaq? Utakuwa unakwenda stage kwa stage. Hiyo ni fa. Kwa hiyo wapo waliounganisha na hizo tulizozitaja, vile zile aya tano za kwanza, wengine wakaiunganisha na ile fikra ya kwamba tunakutana na Mola wetu, wengine wakaiunganisha na fikra ya malipo, na wengine wakaiunganisha na fikra ya hii kwa mwanadamu anatoka tabaka moja kwenda tabaka nyingine, stage moja kwenda stage nyingine. Fa utafri' fama lahum. Kisha ikaja istifham, question mark, yani kuuliza kwa kutumia ma lahum. Hum ni dhamir ambayo inarudi kwa alghaib, ambaye mtu alikuwa hayupo, na mara nyingi inakuwa ikitajwa dhamir alghaib inayemrudia na kuwa tayari kashatajwa. Kisema bwana, hii ni chupa ya Ali na hii ni simu yake. Haikutaja tena sasa hii ni chupa ya Ali na hii ni simu ya Ali. Yake imefahamika, yake nani? Ali. Sasa hum, hao wepi? Famala hum, wepi? Wafasiri wanasema hapa hum inarudi kwa jinsi linsan, jinsia ya mwanadamu, yani wanadamu wote. Famala hum, wote. Hivi wana jambo gani hao wanadamu ambao kule kaambiwa ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Kwa hiyo hum hii inarudi kwa hao wanadamu. Fama lahum, basi wana jambo gani hao wanadamu? Kwamba yote haya waliotajiwa, kuanzia mabadiliko ya maumbile, kuanzia kupitia kukutana na Mola wao, kulipwa wema kwa wema, ubaya kwa ubaya, kuonyeshewa mabadiliko na kufufuliwa, wanadamu wote hao katika haya mambo manne yaliyotajwa, tupo grade na stage tofauti tofauti, sote wema na wabaya. Kivipi? Kwa sababu ukisema mabadiliko haya ya ulimwengu na kuwa sisi tunakutana na Mola wetu na kuwa kuna wema na kulipwa wema na ubaya, mwanadamu huyu huyu maumbile yake kaumbiwa kwamba yeye anachagua cha kufanya, kaamrishwa na kakatazwa, lakini kufanya au kutokufanya ni khiari yake, tofauti na viumbe vingine. Viumbe vingine wao kufanya ni lazima, hakuna kusema mimi sitaki kufanya. Kupewa khiari hii mwanadamu kunamfanya baadhi ya wakati anapatia na baadhi ya wakati anakosea, kwa sababu maumbile aliyoumbwa nayo yale tuliyosema siku ile, nafsi kaumbwa kwa nafsi, ambayo nafsi hii ni kiwiliwili chake na hisia zake, matamanio na akili yake. Sasa wakati mwingine mu'min anaamini kama kuna kufufuliwa, kuna kupewa kitabu mkono wa kulia, kuna kupewa kitabu nyuma ya mgongo, anaamini yote hayo kwa dhati kabisa, na anajitahidi kufanya ili yale mambo yasimkute. Lakini inatokezea wakati mwingine kukosea, kuteleza mwanadamu. Kwa mfano, kashaambiwa kwamba kusengenya, kula riba, kufanya jambo, anaweza kafanya moja kati ya haya ikawa kwake yeye kateleza, kafanya baya. Kufanya kwake lile baya kunahesabika ni sawa sawa na yule ambaye ni kama mtu ambaye hakuamini kwamba atalipwa kwa ovu, kwa hiyo akalifanya. Yaani mtu akamwambia huu ni moto, alafu akapeleka mkono, huyu anahesabika kwamba hakuamini kama huu ni moto, hata kama akisema naam, huu kweli moto, alafu akaupeleka kuujaribu, manake hakuuamini kama huu ni moto. Sasa muumini anajua kwamba hili nikilifanya baya, lakini pengine kuna mvutano mkubwa baina ya akili yake na matamanio yake. Anajua bwana hili haram, lakini maumbile ya kibinadamu kateleza kidogo. Huku kuteleza kwake kipindi hichi ni kama mtu ambaye kasahau au haamini kwamba kuna adhabu ya jambo hili. Ni sasa na huyu mtu alimwambia huu moto, akapeleka mkono kuupima, unaunguza au haunguzi. Sasa famalahum, wote inawaingiza wanadamu wote, inarudi kwa jinsi linsan. Vipi hawa wanadamu, vipi wana jambo gani hawa wanadamu wote? Wengine wakasema la, hum inarudi kwa hawa kundi la pili ambao wamepewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa zilitajwa sababu za kupewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao. Moja au mambo yenyewe yaliyotajwa kwamba wao hawakuwa na hofu kabisa ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu innahu kana fi ahlihi masrura, aliyokuwa akiyafanya kule akiyafanya kwa matashi yake, kwa furaha zake, kwa hamu zake, hakuwa na hofu. Pia hakuwa akiamini kwamba atafufuliwa au atabadilika. Innahu dhanna an lan yahur. Hizi imani zake au fikra zake hizi ndizo zilompelekea afanye hayo aliyofanya, aliyompelekea apate kitabu nyuma ya mgongo wake. Sasa kabla ya kuyafanya haya katajiwa mambo mengi, famalahum la yu'minun, basi hawa wana jambo gani? Hao waovu hao, makafiri, washirikina, wanafiki na wengine, la yu'minun, hawaamini. Wana jambo gani hao mpaka linawafanya wasiamini? Nini chingine wanachokitaka mpaka kiwafanye waamini? Zinawatosha nafsi zao kujiangalia, kujua na kuwafanya kuwapelekea kwenye imani. Ajiangalie tukaumbwa vipi, anakaa anapumua, damu inakwenda, mapigo ya moyo anapiga, anafanya mengi. Yote hayo hakutakikana na aliyemuumba kulipa hata nusu shilingi ya kodi. Anapumua bure, hajafungwa mita, damu inazunguka bure, hajafungwa mita, anakwenda anarudi, na riziki zinashuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa picha zote hizi, fama lahum la yu'minun, hawa wasioamini, hawa wasiomhofu Allah subhanahu wa ta'ala na wasioamini kufufuliwa, wana kitu gani chingine ambacho wanakitaka tuwaletee ili waamini? Fama lahum la yu'minun, yani hawaamini kwa sababu ya upungufu wa akili labda, au kwa sababu risala haijatosheleza, au ujumbe haujawafikia, au fama lahum, wana jambo gani? La yu'minun, mpaka wasiamini kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini mtume, kuamini vitabu, kuamini risala. Ma lahum, wana jambo gani? Kwa hiyo hawa wamesema hum inarudi kwa hili kundi la pili hili ambao wao wameweka itikadi dhanna an lan yahur, walijiaminisha kwamba hawatofufuliwa, wakaletwa, wakahesabiwa, wakalipwa. Nini kimewafanya mpaka wajiaminishe hivyo? Fama lahum la yu'minun, kwa sababu dalili zote za kiulimwengu, maumbile zinamuonyesha hivyo kwamba kufufuliwa Inawezekana, na kulipwa inawezekana, na habari zote ambazo za mustakbali kashapewa, kwamba ukifanya jema kuna jema la kusubiri, ukifanya ovu kuna baya la kusubiri, adhabu inakusubiri. Maanake sio kama kaiko kwenye kitendawili ambayo uko mbele atakuwa hajui nini kinamsubiri. Kama atakuwa afanya mema basi anaweka yakini kwamba kuna mazuri anamsubiri, na kama atakuwa afanya maovu basi atakuwa na yakini kwamba kuna mabaya na adhabu zinamsubiri. Sasa dalili gani nyingine waletewe hawa? Kitu gani kimewafanya mpaka wasihofu kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu wakiangalia haya maumbile kabla kufikia kupasuka kwa mbingu na kupasuka kwa ardhi, waangalie baadhi ya vitu vinavyotokezea ya kimazingira. Wajiulize mfano ile volcano inavyotoka, inatoka chini ya ardhi, imetengenezeka vipi? Kuna pampu gani chini inayopandisha mpaka ikaja juu ikamwagika kwa kiasi fulani? Imetokea wapi? Imetoka ndani ya ardhi. Nani kaitengeneza? Wanasayansi watakwambia imekutana hichi sijui na hichi na hichi na hichi, lakini mwenyewe hasa alotengeneza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa kaweza haya maisha maumbile tunayoishi sisi tu hapa, kaweza kutoa kitu ambacho si cha kawaida ndani ya ardhi, vipi ashindwe kutoa vingine akaipasua ardhi kwa namna anayojua yeye? Mvua zinakuja zinanyesha, jua linachomoza linazama, mwezi unakuja unadhihirika, unaondoka. Yote haya ni katika dalili za uwepo wake. Vipi la yu'minun? Fama lahum la yu'minun. Kwa hiyo lahum kuna kauli mbili. Hum, dhamiri hiyo inarudi kwa wanadamu sote, wema na wabaya, na hum kauli ya pili inarudi kwa hawa kundi la pili la wabaya tu, kwa sababu washaonyeshwa dalili zote, lakini bado wamesimamia katika misimamo yao ya kutokumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwamba hawatofufuliwa. Fama lahum la yu'minun. Wafasiri anasema kwanza yu'minun ni kitendo mudhari, hawaamini. Fama lahum la yu'minun, hawaamini. Wanasema kwanza hii la yu'minun ni hali. Yani vipi hali? Kwanza kuna swali fama lahum, hili swali peke yake, wana kitu gani? Ni sawa sawa na kumuuliza mtu mfano ana nini yule? Wewe unaulizwa utataka maelezo zaidi, utamuuliza kwa nini, ndivyo atakupa maelezo. Namuona anakwenda hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Hii ni hali ya yule mtu anaelezewa. Sasa limekuja swali fama lahum, wana jambo gani hao? Kwa nini la yu'minun, hawaamini. Kwa hii wanasema ipo katika hali kwamba kinachouliziwa ni kitu gani? Kinachouliziwa kwamba hawa wako katika hali ya kutoamini, wana jambo gani? Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo la yu'minun ni hali wanasema ya hii istifhamu ambayo imeulizwa, ma lahum, wana jambo gani? Kwa nini unauliza hivyo? La yu'minun, hawaamini. Kwa hiyo la yu'minun ni katika hali. Kisha neno yu'minun imekuja fi'l mudhari ambayo hii inaonyesha at-tajaddud wal istimrar, ni jambo ambalo endelevu na linatokezea kila siku kwa namna nyingine tofauti tofauti. La yu'minun, yani maisha yao hawa kutoamini kwao ni endelevu, sio kwamba labda imekuja alafu akasema basi nishaamini. La yu'minun, hawaamini. Akitoka kwenye fikra moja, fikra nyingine anaipinga. Akisimamishiwa hoja, fikra nyingine anakuja nayo anaipinga. La yu'minun, yani wao ni hivyo, la yu'minun, maisha yao tajaddud kila siku. Kwanza inaendelea istimrar, alafu kuna tajaddud, kuna kutoamini kwa namna tofauti tofauti. Ukimwambia bwana yuko Mungu mmoja, atasema bwana hamna Mungu, mambo yanakwenda nature tu. Ukimsimamishia hoja, ukimwambia yuko Mungu mmoja kwa hoja hii na hii na hii, atakubali sawa.
Na riziki anatoa yeye, riziki anatoa yeye, riziki unafanya mwenyewe mwanadamu, jambo jingine. La yu'minun, yani ni hivyo. Ukimwambia wana kuna adhabu, adhabu mnatishana tu nyinyi, hata haingia akilini adhabu. Wewe mtu ushafukiwa kwenye kaburi alafu unaambiwa utaadhibiwa kwenye kaburi. Wewe maiti huwezi kufanya chochote, huoni chochote hivyo yani. La yu'minun, hawaamini. Ukimtoa kwenye hali moja kwenye hali nyingine haamini. Hiyo hiyo ukimtoa tena haamini. La yu'minun, wao ni uendelevu, wanakwenda kwa kuendelea. Kwa tafsiri hiyo wapo wafasiri wakasema kwamba la yu'minun hii ile hum itakuwa inarudi kwa wale kundi wale walioamua kwamba sisi hakuna kufufuliwa wala hatumuogopi Allah, kwa sababu wao hawakutaka kubadilika, kila siku wanaendelea na maisha yao hayo hayo. Lakini wapo ambao walikuwa hawana imani, labda kwa sababu moja au nyingine haukuwafikia ujumbe au hawakupata mtu wa kuwakumbusha. Yalivyopatikana haya mambo, ujumbe ukafika, watu wakakumbushwa, wakaamini, wakasema kweli tunaamini, nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Akatoka kwenye kufra akaingia katika imani. Lakini hawa la yu'minun ni wale konki ambao kuamini kwao ni jambo ambalo muhal, hawataki, wameazimia ndani ya nafsi zao, ndani ya nyoyo zao kwamba sisi kuamini haiwezekani. Nini kinachowafanya hivyo hakijulikani. Fama lahum la yu'minun. Kwa hiyo yu'minun inawahusu, kwa tafsiri hiyo inawahusu hawa ambao wamebaki katika kufuru yao na shirki yao, hawataki kuamini. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini asiseme fama lahum yakfurun? Si maana sawa sawa itakuwa wana jambo gani wanakufuru? Yani imekuja fama lahum la yu'minun, kwa nini isije fama lahum yakfurun? Kwa sababu ukisema la yu'minun kinyume chake, ukisema haamini kinyume chake anakufuru. Kwa nini isije moja kwa moja direct tu fama lahum yakfurun, wana jambo gani wanakufuru? Wafasiri anasema hii ni kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asili hasa mwenyewe ameumba, amejalia watu wote waende kwenye imani anavyotaka yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, watu wote waende kwenye imani, matakwa yake. Lakini kama tulivyosema, khiari ya kwenda au kutokwenda kaachiwa mwenyewe mwanadamu. Utakwenda au huendi ni juu yako. Ukienda kuna mazuri haya yanakusubiri, usipokwenda kuna mabaya haya yanakusubiri. Kwa hiyo ishara ya kutajwa hapo la yu'minun badala ya kuja moja kwa moja fama lahum yakfurun ni kuonyesha kwamba hii kufru ni jambo ambalo halitakiwi kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anavyotaka yeye ni imani tupu, watu waamini mwanzo. Lakini pia hii la yu'minun inakuja kupinga fikra ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaumba imani, kaumba na kufru. Wapo watu wanaitakidi hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyeumba imani na yeye ndiye aliyeumba kufru, watu wamwamini na watu wamkufuru. Haiwezekani kutokana na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye atengeneze kwa makusudi alafu ili tu aje kuadhibu. La, bali asili yake yeye anataka watu wote waingie katika iman, fama lahum la yu'minun, la yu'minun. Ili ifahamike kwa haraka, kwa mfano mtu anaalika wageni wake nyumbani, anawaandalia bila shaka vyakula tofauti tofauti kwa ajili ya wageni. Anachotaka ni wageni kula. Atakapokuja akauliza, huuliza mbona hamli? Yani wale wageni wakigusagusa kidogo, swala atakalouliza mwenyeji swala gani? Mbona hamli? Kwa sababu yeye katengeneza vile vyakula kwa ajili ya kuwakirimu wale. Hawaulizi mbona mnagusagusa, itakuwa ina maana tofauti. Lakini akiuliza mbona hamli, kwa sababu yeye katengeneza kile chakula kiliwe, ndio lengo.
Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuumba majini na watu isipokuwa wamwabudu, sio wamkufuru, wamwabudu. Sasa kwa nini hawamwabudu, hawamwamini wakamwabudu? Ndio maana imekuja hapo kwenye swali fama lahum la yu'minun, hakuuliza fama lahum yakfurun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye asili kwamba sisi katuumba kwa lengo la kumwabudu, na ili umwabudu lazima umwamini. Sasa kwa nini huamini? Na ushaletewa aina zote za dalili na vitu vyote vya kukufanya wewe uamini, utekeleze jukumu lile. Katuumba kwa ajili ya kumwabudu. Hakuna kiumbe yoyote, mwanadamu yoyote atakayetoa udhuru akasema mimi siwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu maumbile yangu mimi hayaniruhusu. Hamna udhuru huo. Katuumba Allah subhanahu wa ta'ala katika maumbile ambayo tunaweza kufanya amri zake zote na tunaweza kuyaacha makatazo yake yote, lakini katupa khiari. Utaacha au huachi, utafanya au hufanyi, ni jambo lako. Kisha baada ya kutupa khiari hiyo akatupa mambo mengi ambayo yatatusukuma sisi kwenda kufanya yale mambo aliyotuamrisha na kuacha mambo ambayo ametukataza. Sasa swala limekuja baada zile itikadi zilizopita nyuma, fama innahum dhanna an lan yahur, waliitakidi wale kwamba hawatufufuliwa, hawatobadilika. Nini kimewapelekea hivyo? Fama lahum la yu'minun. Kisha wafasiri wakalijadili hili swala, yani hii istifham, hii question mark inataka jawabu, yani tuzitaje sababu au halitaki jawabu. Yani ukisema fama lahum la yu'minun, wana jambo gani hawa hawaamini? Inabidi tuzitaje sababu. Labda hawa hawakufikiwa na ujumbe, labda hawa hawajaona kitu fulani, labda hawa, tuzitaje baadhi ya sababu. Sawa, kama vile unavyomuuliza mtu yule ana kitu gani, mbona anakwenda mbio, utatoa sababu. Labda kuna jambo limetokea dharura, labda kuna hivi, labda sababu. Lakini swala hili wafasiri wanasema hili halitaki kutajiwa sababu, hili halitaki kutajiwa sababu. Yani sisi tujibu ili swala kwamba hawakuamini kwa sababu hivi na hivi na hivi. Bali lengo la swala hili ni mawili na yote yanatokezea kwa pamoja. La kwanza al-inkar. Inkar yani kukataza jambo. La pili at-taajjub, kustaajabu. Fama lahum la yu'minun, basi wana jambo gani mpaka hao wanadamu au hao waovu hawaamini? Inkar maana yake nini? Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa suala hili anawakataza, anawakemea hao wenye tabia hii kuwa na tabia hii, amba kutoamini kwao ni jambo ambalo halifai. Kama vile unavyomuuliza mtu, mbona una mambo ya kitoto eh? Husubiri jawabu lake akamwambia mimi na miaka 16 eti mimi na Kumuuliza swala lile manake wewe unakikemea kile ambacho amekifanya, ndio inkar. Fama lahum la yu'minun, limekuja hilo swali, wana jambo gani hao mpaka hawaamini? Kwa lengo la inkar, kukemea lile jambo, yani kutoamini kwao sio jambo zuri wala sio jambo ambalo linastahili kufanywa na wao, kwa sababu washapewa kila aina ya dalili na ujumbe na ishara za kuwafanya wao waamini. Kama huyu ulomuuliza mbona anafanya mambo ya kitoto, kwa sababu ana kila aina ya mambo ambayo yanamfanya yamzuie yeye kufanya mambo ya kitoto. Kwa hiyo atakapofanya, maana yake kenda kinyume na ile uhalisia wake ulivyo. Kwa hiyo uhalisia kwamba sisi wana viumbe wote wanadamu tulikuwa tunaingia kwenye imani moja kwa moja kwa sababu ya ishara zote na mambo yote aliyotuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na anayotufanyia. Hatukuwa na sababu nyingine yoyote hata moja ya kwenda kinyume na imani. Fama lahum la yu'minun.
Kwa hiyo la kwanza ni inkar, ana hakusubiri jawabu hapo kwamba bwana hawa kwa sababu hawajafikiwa na mitume, hamna waliokuwa hawajafikiwa na mitume. Ukumbusho haujafika, umewafika. Na wenyewe wanakiri, alam yatikum nadhir, hakukujia mwongofu, mwonyaji? Watasema bala, wametujia. Fakadhabna, tukakadhibisha. Kwa hiyo hawakuwa na sababu ya kusema tusiamini kwa sababu eti hajatujia mwonyaji. Hakuna sababu ya kuwafanya wao wasiamini. Fama lahum la yu'minun, inkari kwamba linakemewa jambo hili, kutoamini kwao sio jambo ambalo lilikuwa linapaswa kufanywa na wao. Hawakuwa na sababu ya kutoamini. Pia swali hilo lina lengo la taajub, kustaajabu, kwamba baada ya yote haya tulioelezea wanadamu, idha samaa inshaqqat wa idha al-ardu muddat, sijui tukaambia mama nutia kitabahu biyamini wa mama nutia kitabahu bishimali, ya ayuha al-insanu innaka kadihun, huku la tarkabunna tabaqan an tabaq, na kwingine katika sura zote hizo katika Qur'ani nzima. Yote hayo wanayoonyeshwa ndani ya nafsi zao, katika ulimwengu wanaoishi, mambo yao wanayoyafanya katika maisha yao, hisani za Allah na rehma zake na ukarimu wake na utukufu wake, yote yako wazi. Basi mbona watu wa ajabu hawa hawaamini? Istifham taajub, ili swala sio swala ambalo linataka jawabu. Kwa hiyo anasema fasiri fama lahum la yu'minun, basi hawa watu wana hali gani, wana jambo gani mpaka hawaamini? Ajabu. Halafu wakati huo huo ni inkar kwamba hivyo wanavyofanya sivyo wanavyotakiwa wafanye. Walitakiwa waangalie nafsi zao, waangalie ulimwengu na kwenda vipi, halafu sasa waunganishe picha kwamba huyu anayefanya jua linachomoza na kuzama, anayefanya mwezi unaonekana na kuwa haonekani, anayeshusha riziki na vingine, kweli atashindwa ulimwengu huu, dunia kuifanya kuwa ndo mwisho, kuna mwisho alafu tunaingia katika step nyingine, maisha mengine ambayo hayamaliziki? Hashindwi. Akili tunakwambia hivyo. Anayeniruzuku mimi wakati na muasi au namtii akanihifadhi na kila jambo, kweli atashindwa kuja kunilipa ujira ambao kaniandalia? Yani kaniahidi alafu asinipe, wakati mambo ambayo hakuniahidi ananipa. Yani mtu anakupa bila hata kukuahidi, unaonana naye anakupa, alafu akwambia bwana, tutaonana inshallah wiki ijayo, kuna mzigo nitakuletea hivi. Alafu mtu huyo asimwamini yule, asema yule ananipiga kamba tu, haingia akilini. Kwa sababu yule kabla ya kukuahidi, hata bila kukuahidi anakupa. Leo akakwambia bwana, nimesahau kidogo ule mzigo ule nimeusahau nyumbani, kesho, kesho kutwa au tukionana wiki ijayo nitakuletea. Wewe kutomwamini kwake itakuwa ni jambo la ajabu, kwa sababu huyu hata bila kumwomba anakupa, bila kukupa ahadi anakuletea. Vipi leo akwambia sana nakuletea, alafu umpinge au usimwamini? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katuumba, anatupa mambo yake, alafu akatupa na ahadi kwamba ukifanya hili zuri nitakupa hili, na ukifanya baya nitakupa hili. Alafu tuseme hamna hilo jambo, bwana, hii kamba tupu tu hizi. Jambo la ajabu, fama lahum la yu'minun. Wewe bila kuomba unapewa, wala bila kuahidiwa unapewa. Vipi ukiahidiwa unakataa, unasema hakuna hilo? Kabla hakuumbwa hukujua sasa kama ulikuwa uko wapi mwanadamu, wala hakuja mtu kukushauri kukwambia bwana, tunataka tukupeleke duniani, unasemaje? Tukupeleke mwanamume au mwanamke, mrefu au mfupi? Hamna. Mwenyewe kwa uwezo wake kasema kun, umekuja hapa. Riziki zako zote, maisha yako yote anayo yeye katika tasarufu zake. Halafu huyu eti ashindwe kukurejesha tena baada ya wewe kufa. Ushakufa, mifupa yote ishamalizika, ushabaki mchanga mtupu. Ashindwe eti kukurejesha wakati kakutoa huko ambapo ulikuwa hata kujulikana hakujulikani. Umekuja kujaje, ulikuwa uko wapi, hatujui, sote tukiulizwa.
Wala hakuna hata mmoja aliyetoa rai yake akashauri, hamna. Sasa huyo aliyekuleta hapa akakupa hayo mambo yote, kweli kwa akili yako wewe ya mwanadamu ndo atashindwa huyu kukurejesha tena yaumul ba'th, akakuwekea tena maisha mengine kama alikuwekea hapo ulimwenguni? Hashindwi. Fama lahum la yu'minun, basi wana jambo gani hawa watu mpaka hawaamini kwamba watafufuliwa, watalipwa, ma lahum, ajabu. Kwa hiyo kwenye aya hiyo fama lahum la yu'minun, wafasiri wamesimama katika pointi hizo, kuanzia kwenye fa, alafu dhamir, alafu la yu'minun, na kutaja hayo mambo. Ya mwisho waliosimama la yu'minun, haikutajwa neno yu'minun, inataka maf'ulu bihi, yani aliyetendewa. Yu'minu billahi, anamwamini Allah, yu'minu birasuli, anamwamini. Fama lahum la yu'minun imeachwa wazi. La yu'minuna bimadha? La yu'minuna bilba'th au la yu'minuna birrisala, la yu'minuna bi, la yu'minun. Wanasema hii ni kuachwa wazi hapa kwa sababu ya kuonyesha balagha ya Qur'an. Balagha ya Qur'an. Kwa sababu ukilitaja moja maana yake litakalohusu ni hilo moja. Ukisema fama lahum la yu'minuna bilba'th, wana jambo gani hao hawaamini kufufuliwa? Itakuwa kinachozungumzwa hapa kufufuliwa tu. Ukisema la yu'minuna birasulihi au bilquran au bilkitab au billah, maana yake ni jambo moja tumeliweka. Wana jambo gani ambalo wewe unastaajabu nalo hilo jambo? Ukisema fama lahum la yu'minuna billah, wewe unastaajabu kwa nini hawamwamini Allah? Kuachwa wazi ni kuonyesha balagha ya Qur'an ambayo kila yule atakayesikia hii aya basi naye inamuingiza au inamgusa, sawa na akiwa mu'min au akiwa kafir. Kivipi? La yu'minun, kwa yule waumini wale ambao ni sisi, pale tunapoteleza tukafanya makosa ambayo inakuwa katika picha hiyo, kwa inahesabika hesabu hiyo, na sisi natuhusu la yu'minun. Takuwa la yu'minuna bil jaza au la yu'minuna bil adhab au la yu'minuna bil thawab, chochote. Hawa waliokuwa sio waumini nao pia fama lahum la yu'minun, kwa nadharia yoyote, kama sababu mbili zilizotajwa zile, la yakhafu Allah, la yakhafu kwa sababu la yu'minu, la yu'minu bihi, hamuogopi kwa sababu hamuamini. Dhanna an la yahur, hadhani kama atafufuliwa, haamini kwa kufufuliwa, nayo pia haamini. Itakuwa jambo jingine la pili, haamini kufufuliwa. Kuna malipo, kuna ashabu yamin na ashabu shimal, pia haamini. Jambo la tatu la haliamini. La tarkabunna tabaqan an tabaq, kama haamini. Jambo la nne hilo ambalo haamini. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kutajwa jambo moja likafungika, badala yake kukawa na haja ya kuachwa wazi kuonyesha balagha ya Qur'an. Utakapoigusa inakugusa. Ukisema hawamwamini Allah, sawa, kwa vitendo vyao. Hawaamini mitume, sawa, kwa vitendo vyao. Hawaamini malaika, sawa, hivyo. Fama lahum la yu'minun, ikawachwa wazi bila kutajwa maf'ul. Wana jambo gani au hawamwamini au hawaamini kitu gani hawaamini, haikutajwa, ili vipate kuingia vitu vingi ambavyo kiuhalisia hawaviamini. Hawamwamini Allah, hawamwamini mtume, hawaamini kitabu, hawaamini siku ya mwisho, nguzo za imani zote hawaziamini. Jumlisha na hapo hawaamini hata ya mabadiliko ya ulimwengu, latarkabunna tabaqan an tabaq. Hawaamini hata nguvu za Allah, hawaamini hata chochote ambacho hawaamini kinaingia. Fama lahum la yu'minun. Kwa hiyo kuachwa wazi bila kutajwa la yu'minuna bimadha, kwa upana huo, kwa sababu hali zao zinaonyesha hawaamini vitu vingi, hawaviamini. Vitendo vyao vinaonyesha hivyo, hawaamini vitu vingi. Kwanza nguzo zote za imani hawaziamini, na mambo mengine yote ambayo mabadiliko ya kiulimwengu na nafsi zao hawaamini. Kwa hiyo wanafanya kutekeleza matakwa na raghba za nafsi zao basi. Ndio maana haikutajwa mtendwa, hawaamini kitu gani.
Ili kuacha wazi duara hilo kwa upana wake, kwa njia mlango wote atakaoingia ipo inamgusa. Hamwamini Allah, hamwamini Mtume, haamini, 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 haamini. Fama lahum la yu'minun. Basi wana jambo gani hawa? Baada ya kuwatajia yote hayo hawaamini. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Kwa leo nitaomba tusimame hapa biidhnillah taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.